Za jioni.
Salama kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Dawson T. Kwesigabo, ni mwakilishi wa Batekanasha jirani tu hapa. Umetupa kadi na tumeitikia, tunaomba upokee kitu tulicho nacho, lakini ofisi unajua iko wazi, unaweza ukaja tukaongeza kila ambacho tutakaweza kukiongeza. Kwa hiyo kwa sababu kituo kinaendelea, tunaomba tutaendelea kuchanga. Tunaomba tuchangie 50,000 kwa sasa, kwa sababu mambo tunayo ni mengi. Asanteni na Mungu awabariki. Afya ni mali.
Kwa niaba ya UPASO, kwa majina naitwa Bwana Octavian Maximilian ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa UPASO. UPASO wanakuunga mkono Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi wa kata ya Ibungilo kwa mifuko ya simenti 6 kesh.
Huduma hizi hasa magonjwa makubwa ya uzeeni, kutokuwa na huduma karibu jirani ni shida sana, ukiwepo maskini unaoweza kukushinda namna ya kuchukua nauli kufika mbali. Hivyo basi nimeguswa sana na wazo hili, na mimi sitachukua muda mrefu. Ni Jumamosi naleta mfuko mmoja wa simenti.
Naitwa Upino Nixon, ni diwani katika halmashauri ya Rorya, lakini ni mwenyeji wa Mwanza, ni katibu, nilikuwa katibu wa kata hii, katibu wa vijana, lakini katibu wa CCM. Wakati tunagawa Ibungilo pamoja na Ghana, mimi ndio ni katibu wa CCM. Nikasema naenda nijaribu na mimi baadaye nikapata. Basi diwani mwenzangu akawa amenialika katika jambo hili. Naomba mimi binafsi nitoe mchango wangu shilingi 200,000 kwa mheshimiwa diwani ili aweze kujenga zahanati hii ya Kiloleli. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Diwani.
Ni sauti za wadau mbalimbali wakitoa ahadi katika harambee ya ujenzi wa kituo cha afya Ibungilo kata ya Ibungilo jijini Mwanza iliyoandaliwa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Hussein Magera, ambapo dhumuni kubwa ni kuonyesha umuhimu wa afya, kwani afya ni mtaji. Hivyo ujenzi wa kituo hicho cha afya utaleta tija kubwa kwa wakazi wa Ibungilo na maeneo mengi ya jirani. Katika harambee hiyo, wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wamezungumzia namna ambavyo kituo hicho kitakavyokuwa mchango mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo, kitaokoa maisha ya watu wengi ambao walikuwa wanapata adha ya kwenda umbali mrefu kwa ajili ya matibabu. Pia wamesisitiza wananchi kuwa na mwamko wa kujitokeza kwa wingi katika kuchangia ujenzi wa kituo hicho, kwani kata ya Ibungilo ni kata kubwa, lakini ndiyo kata ambayo iko mbali zaidi na huduma za afya, hivyo watoe ushirikiano ili waweze kufanikisha ujenzi wa kituo hicho.
Naitwa Rehema Ramadhani maarufu Rehema Mdengeleko.
Sawa mama, zoezi hili mmelipokeaje kata hii ya Ibungilo?
Kwa kweli zoezi hili tumelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu kata yetu ya Ibungilo hatuna kituo cha afya. Inapotokea mtu umepata tatizo kwenye ugonjwa, iwe ujauzito, iwe uzazi, iwe ajali, mpaka tukimbie hospitali kuu ya Seketule, kwa sababu kata yetu ya Ibungilo hatuna kituo cha afya. Hii harambee kwa kweli nimeipenda na ni nzuri, italeta tija kwa sababu hata kwa mwananchi aliyoko nyumbani akishaona hii hali kwamba huyu katoa mifuko mitatu ya simenti, huyu katoa miwili, kwa hiyo hata wale wa majumbani walikuwa wanaogopa, hawatakiwi kuogopa kwa sababu harambee sio kwamba utoe 500,000 la milioni, hata kama una kidogo kinachangia, kwa sababu mwanzo ni mgumu. Kwa kweli matarajio yetu kwanza yatatusaidia hasa sisi kina mama, hasa kwenye idara ya mama na mtoto, kwa sababu ndio idara ya kwanza ambayo ina changamoto. Lakini kwa sababu nimesikia kwamba katika ujenzi wa hichi kituo tutakuwa tuna idara ya mama na mtoto, itatusaidia sana.
Naitwa Tausi Ramadhani Rashidi, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Ibungilo.
Mama, changamoto ilikuwa nini kwanza hapa katika eneo hili?
Changamoto katika kata yetu ya Ibungilo kweli hatuna zahanati, hatuna kituo cha afya, hatuna chochote. Tumechoka kwenda Seketule, kina mama wanapata shida kwenda Seketule, wanakwenda kwenye nani zingine, kata zingine. Ibungilo tuko vizuri, ni Ibungilo iko kubwa, kwa nini tusiwe na kituo cha afya? Ni lazima tuwe na kituo cha afya. Kina mama wanapata shida, wanaenda kujifungua Seketule, wanaenda kujifungua Wema, wanaenda kujifungua nani Bugando, sijui wapi. Wakati nani Ibungilo ni kata kubwa kwa kweli. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Diwani Hussein Magera kwa kuleta hili jambo hili. Litatufurahisha sana.
Na zoezi hili litaleta tija gani kwa wakazi wa hapa?
Zoezi hili linaleta tija kwa kina mama, kina baba, kina nani, wote tukitibiwa hapa mambo yatakuwa mazuri kwa kweli.
Na yapi matarajio yenu baada ya kukamilika kwa kituo hiki?
Matarajio yetu ya kukamilika kituo hichi kikamilika, mambo yetu yatakaa vizuri. Watu tutapata shida, tutakuwa tukitoka hatufiki mbali, hatuna haja ya kwenda kupanda ice wala tunakuja kwa mguu, tunakuja kwenye kituo chetu cha afya.
Upi wito wako kwa wananchi wa kata hii baada ya kukamilika kwa kituo hiki?
Wito wangu kwanza, kabla ya kukamilika kituo hichi, ili watu wachange pesa, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye chochote kile, ili kusudi kituo chetu kifike hatua zinazotakiwa, ili kusudi tufate manufaa kwenye kituo chetu cha afya.
Mi kwa majina naitwa Jumanne Ayubu Bariana.
Sawa, zoezi hili mmelipokeaje kwenye kata hii ya Ibungilo?
Kwanza Ibungilo ni kata ambayo iko mbali na vituo vingi vya afya. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa diwani wa kata hii ameona kuna umuhimu zaidi wa kituo hiki kuja hapa. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa kata ya Ibungilo ni kuunga sapoti ile juhudi ya Mheshimiwa diwani aliyoifanya. Basi.
Na hasa manufaa yatapatikana ni yani manufaa yapi ambayo mtayapata? Maana kabla ya hapo hali ilikuwaje, utuambie, na sasa hivi baada ya kumalizika kituo hicho mtakuja kupata manufaa yapi?
Palipo siku zote, yani nyumba yenye chakula haiwezi ikawa na kelele. Tukiwa hatuna kituo cha afya, kuna vingi ambavyo vilikuwa ni kama changamoto, lakini baada ya kuwa na kituo cha afya vingi vitakuja kurahisisha. Tukizungumzia masuala ya wanawake kujifungua, tunazungumzia labda tuseme let's say zile huduma ndogo ndogo ambazo watu wanaweza wakazipata kama kutibiwa, kupima na vitu vingine, ni sehemu ya kutatua zile changamoto za kata kiujumla, hata kata jirani pia ambazo zinakuwa hazina kituo cha afya pia.
Upi wito wako kwa wanakazi wa eneo hili katika swala zima la uchangiaji wa kufanikisha kituo hichi kiweze kukamilika?
Nini?
Wito wako ni upi kwa wakazi wa eneo hili kuweza kupata mwamko wa kuweza kuchangia kituo hiki hadi kiweze kukamilika?
Wito wangu kwa wakazi wa kata hii, kwanza walimwamini Mheshimiwa diwani kwamba anafaa kuwaongoza katika kata hii. Kwa hiyo naamini kila anachokifanya ni mawazo ya wananchi. Kwa hiyo kama ni mawazo yao, basi wasije wakamwangusha kwamba amelibeba ni zito, wamwachie wao. Kwa hiyo waungane kwenye wazo hilo hilo la Mheshimiwa diwani ili waweze kufika kule ambako wanapahitaji, kwa sababu yeye ni mwakilishi mawazo ya wananchi ambao ni wanakata ya Ibungilo.
Baada ya kukamilika kwa harambee hiyo ya ujenzi wa kituo cha afya Ibungilo, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Hussein Magera akatumia fursa hiyo kutaja kilichopatikana kutoka kwa wadau waliojitokeza kuchangia juu ya ujenzi wa kituo hicho cha afya. Wakati huo huo, amewashukuru wakazi wa kata hiyo na wadau kujitokeza na kuchangia katika harambee hiyo na kuahidi kuwa jambo hilo litatimia na serikali ya awamu ya sita haiwezi kurudi nyuma.
Mimi hii siiti ahadi kwa sababu kila aliyesema ninamfahamu na tunaheshimiana naye, ni kiasi cha kutenga muda na kupitia kukusanya. Kwa hiyo mifuko ya simenti ambayo tumeipata ni mifuko 218. Mifuko ya simenti tuliyoipata ni mifuko 218. Pesa taslimu na zingine zilizowekwa benki ukijumlisha jumla yake ambayo tunayo hiyo. Maana pesa ikiwa benki ni ya kwako, ukiwa nayo keshi ni ya kwako. Shilingi 1,097,000. Ahadi tulizonazo mpaka sasa ni shilingi 904,000. Lakini mchanga ambao tumeahidiwa utakuja ni trip 5, lakini mawe tulioahidiwa ni trip 3. Kwa hivyo niseme tuko vizuri, lakini kuna wadau tuliowafuata wametuomba tuwaachie muda kidogo. Tutaendelea kuwafuata kwa sababu huu ni uzinduzi wa harambee. Kwa hiyo tunaanza na kile tulichonacho, tutaendelea kuingia site, tutaendelea kuingia front, lakini niwaombe sana ndugu zangu, tujitoe, tufanye sisi kama jamii. Serikali inayoongozwa na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan itaona, na tunaona maeneo mbalimbali vituo vya afya serikali inapeleka pesa vinajengwa, na sisi tukianza serikali itaona, italeta pesa na tutakamilisha. Lengo tuende kwa spidi na tukamilishe mapema, kwa sababu Kwenye ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi mambo haya yamo. Kwa hiyo tuanze. Huwezi ukaletewa pesa tu wakati wewe mwenyewe hujaanza, hujaonyesha jitihada zako. Kwa hiyo kama jamii mimi niseme na washukuru sana wana Ibungilo, ili jambo ni la kwetu, nimeamua kutembea nalo na sitarudi nyuma. Niwaombe mnisapoti, mnishike kwa namna yoyote ile. Tukiwaita kwenye vikao vya mwendelezo wa jambo hili, niwaombe sana tujitokeze. Tunajua watu wanayo majukumu mengi, wana shughuli nyingi, lakini hili ni la kwetu. Kwa hiyo tujitoe sana. Na washukuru wote mliotoa michango yenu, na wale ambao hawapo wafikishieni salamu, makundi mbalimbali, vikundi mliohudhuria, tunatambua mchango wenu. Ndugu jamaa, wana CCM wa Chama cha Mapinduzi, mgeni wetu kutoka wilayani, tufikishie salamu zetu. Tunawashukuru sana wote mliofika, vikundi vya burudani na wale mliohamasisha, lakini kila mmoja kwa kazi aliyoifanya kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ulikuwa sio mkutano wa kueleza shughuli zingine ndani ya kata, yapo mengi yanafanyika, lakini mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa changizo, mkutano wa harambee ya kituo cha afya. Kwa hiyo tunaenda kwa kituo cha afya huku tukijua kata yetu ni kata ya mjini, ni kata ina watu wengi, tuna takriban ya wakazi 25,000 kata ya Ibungilo. Kwa hiyo watu wote hao, tuna wazee, tuna vijana wanahitaji huduma. Tukijenga tutakuwa tumesaidia sana jamii, tutakuwa tumefanya jambo la kiucha Mungu. Kwenye dini yetu hii ustazi tunaita ni sadaka tunjalia. Ukitoa hii Mwenyezi Mungu hakuachi hivi hivi. Hii ni sadaka, hata kama ukifa basi utaendelea kupata malipo yake. Kwa hiyo tutoe, mwenye jiwe moja alete. Kuna mawe tumeyakusanya hapo, ni ya kwetu hayo, yataanza kazi hiyo. Kwa hiyo ukipata huko jiwe linashangaa shangaa, unaweka kwenye toroli unaleta hapo. Tunataka tuianze kazi mara moja. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana watu wa burudani wako hapa wakati tuna
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.